Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Aliwaambiaje? Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni msiingie majaribuni. Endelea.
Mwenyewe mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Ndiyo. Ehe. Yesu akasonga mbele kiasi cha kutupa jiwe, akafanyaje?
akapiga magoti akaomba.
Akapiga magoti akaomba. Huyu Yesu akapiga magoti akaomba. Lakini kuna watu wanapokuja katika meza ya maswali wanasema Yesu ni Mungu. Kama huyu Yesu anapiga magoti akiomba, alikuwa anamuomba Mungu gani wakati yeye ni Mungu? Si mada ya leo. Mada ya leo ni msalaba. Yesu hajafa msalabani. Yesu hajafa msalabani, wala Yesu hajafa wakati wowote, wala hajauawa wakati wowote. Wacha kufa msalabani, hajauawa wakati wowote, wala hakuna mtu aliyeweza kumpeleka katika chombo kitesi. Mkija hapa njooni mzungumze imani yenu tu, lakini andiko hakuna. Ukinipa andiko, mtu yoyote akinipa andiko, Mwenyezi Mungu amemtuma Yesu auawe msalabani, amemtuma Yesu auawe msalabani, mimi hapo hapo nakuwa Mkristo hapo hapo. Ukitoa tu ile andiko usimalize, ukitoa tu ile andiko hapo hapo mimi nakuwa Mkristo, nabeba msalaba wa kuburuza, nabatizwa pale. Andiko hamna, hamna andiko. Twende mwalimu hapo.
Safi kabisa. Shuka na kusema akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako
Baba, ikiwa ni mapenzi yako. Yesu anamuomba Mungu, yeye si Mungu, anamuomba Mungu. Baba, ikiwa ni mapenzi yako, yafanyeje?
uniondolee kikombe hiki.
Uniondolee kikombe hiki. Je, hiki ni kikombe cha chai? Ni kikombe cha soda? Ni kikombe cha maziwa? Ni kikombe cha maji? Au ni kikombe cha juisi anachokizungumzia Yesu? Wakati mkija hapa mnasema Waislamu hamna Roho Mtakatifu, hamuelewi maandiko haya. Mje mtuambie hichi kikombe ambacho kwamba Yesu anakizungumzia ni kikombe cha juisi, ni kikombe cha kahawa, ni kikombe cha chai ya rangi, ni kikombe cha chai ya maziwa, au ni kikombe cha nini? Hili ni swali pia liko mezani. Twende mbele.
Inashuka na kusema, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Inasemaje? Walakini si mapenzi yako, lakini si mapenzi yangu, samahani, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kwa nini aseme hivi Nabii Isa? Kwa sababu yeye hana mamlaka mbele ya Mwenyezi Mungu, hana nguvu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye ni nabii kama nabii wengine, yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Ndio maana akamwambia Mungu, mapenzi yako yatendeke. Si kama yeye, si ya kwake yatendeke. Mapenzi ya Mungu. Tutaenda kuona, je, mapenzi ya Mungu yalitendeka au hayajatendeka, ya kumwondolea Yesu kikombe kile ambacho alikuwa anakizungumzia. Hiki bila shaka ni kikombe cha mauti. Hiki ni kikombe cha mauti. Twenda kuona hapo chini. Songe chini hapo mwalimu.
Inazidi na kusema, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Tulia. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Lazima tuelewe maandiko yapo wazi kabisa, hata hatuna haja ya kusherehesha maandiko haya. Ikiwa malaika amekuja akamtia Yesu nguvu, je, atakuwa anakiingia kikombe kile ambacho Yesu anamuomba Mungu amwepushe nacho, wakati anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuomba atampa kile anachokitaka, kwa sababu yeye ni nabii na dua za manabii zinakuwa makbul, zinakuwa ni zenye kukubalika dua za manabii, kwa sababu manabii si wenye kutenda dhambi ovyo ovyo kama tunavyofanya sisi madhambi. Kama manabii watakuwa ni wenye kuomba dua, wanakubaliwa. Ni maana Nabii Isa alikubaliwa, ndio maana Nabii Yesu ama Yesu mwana wa Mariam, tukisema Isa wengine wanachanganyikiwa hapa. Yesu mwana wa Mariam alipomuomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu akamtumania malaika ili amtie nguvu. Hii kumtia nguvu maana yake nini? Ukija katika meza utuambie vile vile, Yesu kutiwa nguvu na malaika ni kutiwa nguvu kivipi? Je, ni kutiwa nguvu afe ama ni kutiwa nguvu aokolewe katika kile kikombe alichokuwa naomba aondolewe nacho? Usikae kwenye meza tu ukivaa kofia ya Kiislamu wakati maandiko huyaelewi. Wewe ndo kavae tai na shati na koti. Twende chini hapo, endelea mwalimu.
Inashuka na kusema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Inasemaje? Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, kama tulivyoona katika 11:8 kitabu cha Mithali, mwenye haki huokolewa katika dhiki, kwa sababu Yesu alijua yuko kwenye dhiki na akajua mwenye haki anaokolewa katika dhiki.
Na tukaona katika Zakaria 9:9 Yesu ambaye kwamba ni mfalme wa Yerusalemu ni mwenye haki, ni ambaye kwamba reference yake na kupeleka katika 12:12 kitabu cha Yohana, ambaye kwamba alipanda punda, ndio huyu Yesu mwana wa Mariamu au Nabii Isa mwana wa Mariamu. Je, alipoomba Mwenyezi Mungu akamuokoa katika dhiki. Endelea.
Akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu.
Akazidi sana kuomba, bado akaendelea kuomba licha ya kwamba malaika alikuja akamuokoa katika dhiki ile, lakini bado akaendelea kuomba. Alikuja kumtia nguvu malaika, lakini bado akaendelea kuomba. Endelea.
Inazidi na kusema hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Inasemaje? Safi.
Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake.
Je, tulia. Baada ya kuomba, je, Nabii Isa aliweza kuokolewa? Waebrania 5:7. Waebrania 5:7 kama sijakosea. Waebrania 5:7. Yesu anaomba dua. Habari hii ipo katika Waebrania. Je, twende Waebrania.
Inasema hivi 5:7, yeye siku hizo za mwili wake,
Ehe. Yeye siku hizo za mwili wake, anazungumziwa Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariam. Endelea.
yeye siku hizo za mwili wake
Ehe.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ndiyo. Akatumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumia malaika ili malaika yule aweze kumwokoa Yesu katika mauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, andiko linasema katika Luka kwamba alitumiwa malaika amtie nguvu kwa sababu ya kuomba dua na kuwepo katika dhiki. Bi maana hapa tunaona vile vile katika Waebrania tunaona ya kwamba ametumaniwa yule ambaye kwamba anaweza kumwokoa katika mauti. Bi maana kikombe alichokuwa anakizungumzia Nabii Isa mwana wa Mariam, kikombe alichokuwa anakizungumzia Nabii Isa mwana wa Mariam ama Yesu mwana wa Mariam katika 22:40 kitabu cha Luka ni kikombe cha mauti, ndicho alichokuwa anakizungumzia, wala si kikombe chengine. Endelea.
Awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Kwa sababu gani?
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Kwa sababu yale maombi ambayo kwamba aliyaomba Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariam pamoja na machozi, akawa ni mwenye kutoa machozi mpaka machozi yake akawa ni yenye kubadilika kama mfano wa damu. Ende.
Akasikilizwa,
Akasikilizwa. Bi maana Yesu dua yake ilisikilizwa, akasikilizwa. Kwa nini asikilizwe? Je, alisikilizwa kwa sababu gani? Tuweze kuangalia hapo chini, tutapata habari hiyo. Twende.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ehe. Bi maana Yesu alisikilizwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anatenda maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki na alikuwa mtu wa baraka, kwa sababu anasikiliza na kuyatenda maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anafuata maagizo ya Mungu, bi maana Yesu hawezi kwenda msalabani wakati wowote. Twende 8:40 kitabu ni cha Yohana. 8:40 kitabu ni cha Yohana. So, tuangalie kidogo hapo kwa uchache.
8:40 kitabu ni cha Yohana.
Umeelewa somo kwa uchache, umeelewa, ndio maana unaondoka kwenye meza ya maswali.
Inasema
Inasemaje? Lakini sasa ndiyo,
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
lakini sasa mnatafuta kuniua. Hawa ni Mayahudi walikuwa wanatafuta kumuua Nabii Isa mwana wa Mariam. Endelea.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Ehe. Ambaye aliyosikia wapi? Yesu, kwa sababu alikuwa anazungumza ya kweli, anazungumza haki aliyokuwa anaisikia kwa Mungu, ndiposa wana Mayahudi wakawa wanapanga njama ya kumuua. Twende katika Qur'ani sura ya 3 aya ni 55.
3:55 Qur'ani.
Anzia 54.
3:54 Qur'ani.
Ndiyo.
Swadakta ninayo hii hapa inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Safi.
Na Mayahudi walifanya
Ndiyo. Na Mayahudi walipanga hila, bi maana Yesu alifahamu hili, na Mwenyezi Mungu anatupasha habari hii ya kwamba Mayahudi walipanga hila, walikuwa na njama ambazo kwamba wanazipanga. Njama gani ambazo kwamba walikuwa nazo? Twende.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Na Mwenyezi Mungu Anazipindua hila zao. Kwa nini?
Na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya. Endelea chini.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema. Mwenyezi Mungu anawakumbusha ummatul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawakumbusha nini?
Ewe Isa,
Ewe Nabii Isa ama Yesu mwana wa Maryam, twende.
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Na mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Endelea.
hawatakuua hao maadui, hawatakuua hao maadui, hawatakuua hao maadui.
Hawatafanyaje? Rudia. Ehe. Bimaana Yesu hatouawa, lakini Mwenyezi Mungu atamtimizia muda wake wa kuishi. Muda wake wa kuishi bimaana Mwenyezi Mungu atafanya, tutaenda kuona hapo mbele mpaka atimiziwe muda wake wa kuishi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyozungumza kwenye Qur'an. Bimaana Yesu hatouawa. Endelea.
Na nitakuleta kwangu,
Na Yesu atapelekwa kwa Mwenyezi Mungu,
na nitakutakasa na wale waliokufuru.
na nitakutakasa na wale waliokufuru. Bimaana kuna watu ambao kwamba wamekufuru. Wale waliokufuru ndio wanaosema ya kwamba Nabii Isa mwana wa Maryam ana mambo yafuatayo. Ya kwanza ni Mwenyezi Mungu, ya pili ni mwana wa Mungu, ya tatu kafa msalabani na mengi mengineyo. Lakini haya ndio mambo makuu ambayo kwamba wanayo itikadi nayo. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu na Yesu kafa msalabani. Watu hawa Mwenyezi